Jenerali Michael Langley ambaye ni kiongozi wa taasisi ya ulinzi Marekani barani Afrika, AFRICOM, amehudhuria katika kikao cha wakuu wa majeshi barani Afrika kilichofanyika huko nchini Kenya, ambapo katika mahojiano na waandishi wa habari alisikika akirekebisha na kuweka wazi kuhusu kauli yake iliyozua gumzo katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni kumuhusu rais wa nchini Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore. Kauli yake ambaye Jenerali Michael Langley alisikika akisema kwamba Rais Kapteni Ibrahim Traore amependekeza sera za kulinda serikali, hii inampelekea kuonekana kama anaendesha nchi ya Burkina Faso kidikteta, ambapo ameweka sera za kuilinda serikali iliyopo madarakani kuliko kujali haja za wananchi. Michael Langley alisikika akisema, kauli yangu hili ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini sikumaanisha kama watu wengi walivyoelewa, kwani mimi nilikuwa natoa tu ushauri kwa nchi ya Burkina Faso ambayo kwa hivi sasa ipo katika umoja wa nchi za Sahel ambayo inahusisha nchi ya Mali, Niger pamoja na Burkina Faso. Alisikika akisema ukanda wa Sahel kwa takriban asilimia 50 unakabiliwa na makundi ya kigaidi ambayo yanahusisha Boko Haram pamoja na ISIS. Alisikika akisema nchi ya Burkina Faso ikijitahidi katika ukanda wa magharibi kuweza kupigana na makundi ya kigaidi, basi nchi zingine zitaweza kupata afueni na kuweza kukabiliana na ugaidi unaendelea barani Afrika, na hii itapelekea amani na kuweza kuleta maendeleo barani Afrika. Mataifa ambayo yako katika umoja wa Sahel yakiwa yanajumuisha nchi ya Niger, Mali pamoja na Burkina Faso, hivi karibuni yamejiondoa katika uhusiano wa kidiplomasia na nchi ya Ufaransa na kuacha kupokea misaada ya kijeshi kutoka nchini Ufaransa, na hivi sasa inashirikiana na nchi ya Urusi inayoendeshwa na Rais Putin. Aidha, Michael Langley alisifia nchi ya Kenya na kusema udhibiti wake wa ulinzi nje na ndani ya taifa hilo ndio imepelekea taifa hilo kuwa mwenyeji wa kikao hicho ambacho kimefanyika mara ya pili barani Afrika, ambapo katika hotuba yake alisikika akihimiza ushirikiano baina ya majeshi ya barani Afrika ili kuweza kuleta amani, japo baadhi ya watu wamekuwa wakitafuta njia mbalimbali za kuweza kuleta umoja wa mataifa na majeshi ya barani Afrika.